Kwa majina naitwa Jamila Ali, ni makamu wa rais wa wanafunzi katika shule sekondari ya Engusero. Kwanza kabisa ningependa kutumia nafasi hii kuwashukuru wageni wote mlokuja kutuona katika shule yetu pamoja na maendeleo ya majengo yetu ambayo yanajengwa. Tunawashukuruni sana sana sana. Tungependa kuwaomba au kutufikishia ombi letu kwa ngazi ya juu kutusaidia vifaa vya maabara ili wadogo zetu wanaosoma masomo ya sayansi waweze kupata ile motisha ya kusoma na waweze kufikia malengo yao ambayo walikuwa wanayo. Kwa hivyo basi, kwa niaba ya wanafunzi nashukuruni sana sana, msisite kututembelea, na sisi tunaahidi kwa majengo mliotujengea, tunaahidi kwamba tutasoma kwa bidii na kila mmoja atafikia ndoto zake alizozifikiria au alizozipanga. Tunashukuruni sana. Kwa niaba ya wanafunzi wa Engusero High School, ningependa kuzifikisha salamu zangu kwa Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli kupitia kwa mwenyekiti wa CCM mkoa kwamba wanafunzi wa shule Engusero wanashukuru sana sana kwa kutusaidia kupata fedha za kutujengea majengo, na tunaomba tusaidie zaidi kupata vifaa vya maabara ili tuweze kusoma kwa bidii na kufikia malengo yetu tuliyojiwekea sisi kama wanafunzi ili tuweze kuendesha maisha yetu. Tunashukuru sana, tunakupenda sana rais wetu.
Huyo atakuwa waziri wa afya huyo. Huyo atakuwa waziri wa afya miaka ijayo.
Kwamba walitupa pesa tuweze kujenga majengo yetu na kutatua baadhi ya matatizo ambayo yangeweza kukwamiza elimu hapa Engusero. Hivyo tuwasema tuwashukuru sana kwa ile kauli mbiu inasema kwamba hapa kazi tu, kweli tunaona kazi inafanyika. Tunashukuru sana. Kwa jina naitwa Aidan Mgana.
Sababu ni watu wanaopenda sana kazi yao, au sio? Kwa hiyo tunachotaka ni wale walimu wanaopenda sana watoto wao kuliko hata pesa. Pesa itakuja tu. Pesa umesema ni matokeo, matokeo ya kazi. Ha? Pesa ni kitambulisho cha kwamba umefanya kazi kiasi gani. Napenda nianzie na shukrani kwa mnakitendea haki wilaya ya Kiteto, mnafanya kazi nzuri, kuna ushirikiano mzuri umeonyeshwa, lakini ushirikiano huo umekwenda pia moja kwa moja kwenye kazi. Leo mimi katika majengo yote nimetembea, nimekuwepo kwenye kukagua miradi ya serikali ya majengo, lakini leo nimekuwa hoi kidogo, hoi kwa uzuri, lakini nimekuwa hoi kwa sababu nilipoona ile jengo nimestuka kidogo kwamba katika majengo ya halmashauri niliyoyaona nilifikiri ya Babati mjini ni ya kwanza. Sasa leo ya Babati mjini inaonekana ni kama hata wala sidhani kata nusu ya hii kama inafika. Jengo hili kubwa. Kwa hiyo huu ndio utekelezaji wa sera ya Chama cha Mapinduzi, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hapa wote mmehusika, chama kipo, serikali ipo, kama mkuu wa wilaya, mkurugenzi na mwenyekiti wake wa halmashauri. Mmefanya